Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuwa wafuatiliaji wazuri sana, hususan katika masuala mbalimbali ya kijamii, ili kuangalia kwamba lengo lile limefikiwa, wananchi wanapata haki zao na kwa wakati. Naomba tu nijaribu kueleza kwa kifupi kuhusiana na swala ambalo mmelifuatilia, kwa sababu mlikuwa sehemu ya tukio siku ambapo ilikuwa ni mahakamani, kuhusiana na swala la Mabwepande ambalo linawahusu akina Abdul Mbilu Togolani. Naomba niwataarifu tu kwamba baada ya kile kilichotokea mahakamani pamoja na zile vurugu ambazo zilizuka, wananchi ambao walikuwa wakilalamika kuingizwa majina yao mahakamani bila maliziano na pamoja upotevu wa fedha zao mbalimbali ambazo walikuwa wakichangishana, kwamba swala hili tuliomba, niliagiza maafisa wangu waliomba nakala ya uamuzi, na baada ya hapo tumeshaliandikia barua jeshi la polisi, tulimwandikia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na kamanda ameshachukua hatua zake, ametoa maelekezo kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni RPC nini kifanyike, na ameagiza uchunguzi ufanywe na taarifa apatiwe. Manake ni kwamba sasa kwa sababu tayari hivi vitu vimeshaingia katika masuala ya kisheria, kwamba kumekuwa sasa kuna mambo ya polisi na ofisi ya sheria na wale wahusika ambao wanalalamikiwa pia wanakuwa kama walalamikaji. Sasa vitu hivi vinagusa mambo ya investigation. Kwa sababu polisi wana investigation, sisi tunakuja na mambo mengine ya research, kwamba sisi tumeshafanya utafiti wa kina, tumetekeleza wajibu wetu, na kwamba tayari masuala haya yapo kwenye vyombo vya sheria. Kuna swala ambalo lipo kwa mwanasheria wa serikali, nadhani tulishalisemea kwa swala la urasimishaji isivyo halali, na bado hatujapata taarifa yote juu ya maamuzi ambayo yamechukua kuhusiana na hao watuhumiwa hilo jalada la uchunguzi kuhusiana na swala ambalo walifanya urasimishaji kinyume na utaratibu na kuchangisha fedha kwa wananchi, hali ya kwamba wanajua kwamba hawana mamlaka hiyo sheria. Sasa sambamba na hayo, na nadhani dhumuni kubwa la kufuatilia sana huu mustakabali, nadhani pia mnataka kufahamu, je, kweli ofisi inachukua hatua kamilifu au inakuwa kama ni sehemu tu ya siasa? Niwahakikishie tu ndugu zangu kwamba kwanza sisi hatuwezi kuleta siasa katika maisha ya watu. Hiko ni jambo la kwanza. Sisi tunafanya kitu ambacho kipo, licha ya kwamba na wengine wanaweza kuwa tudharau kwa miili yetu, lakini sisi tunasema kwamba huu ndio mchango ambao sisi kama vijana tunatakiwa tupeleke kwa taifa na tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kuangalia kwamba haki zinafikiwa. Kwa hiyo sisi hatua tunaendelea kuzichukua, na ni wajibu niwahakikishie tu ni kwamba tutalifuatilia ili tujue kwamba hatima ya hili jambo limefikia wapi. Licha ya kwamba jambo hili sisi kama pia taasisi au mimi kama mkurugenzi mkuu nimejifunza vitu vingi sana. Na Mabwepande ilishasikika sana kwamba kuna migogoro mingi sana ya ardhi ambayo inakuwa haimaliziki. Lakini hii swala kusema kama ni migogoro isiyokwisha ni migogoro ambayo mimi napingana nalo kwanza, hii dhana ya kwanza kwamba kila kitu kitamalizika endapo kwamba sote kwa pamoja tutaamua kusimamia sheria. Kwa sababu wanaochochea migogoro wanajulikana na wanafikishwa kuripotiwa sehemu mbalimbali kama ofisi za polisi na sehemu mbalimbali. Sasa kama hao ndio chanzo, sheria ipo, hatua zichukuliwe. Kama watachukuliwa hatua kama walivyokuwa wahalifu wengine, tutaendelea kukaa kwa amani.